Karibu tena. Hii leo katika makala ya Afya Bora, Daktari Babu Kisiang'ani akiwa naye Fred Mwami katika kipindi Jukwaa la Sasa anaangazia mengi kuhusu afya ya akili. Utumizi wa dawa za kulevya umetajwa kuwa chanzo kuu cha matatizo ya afya ya akili, huku Kisiang'ani akitaja aina nne za ugonjwa wa akili: ukosefu wa usingizi, ukosefu wa hamu ya kula, kukosa hamu ya tendo la ndoa ni baadhi ya dalili za ugonjwa wa akili ya afya. Kwa mengi zaidi, niruhusu nimpishe Daktari Babu Kisiang'ani akiwa naye Fred Mwami hapo awali katika Sasa Radio katika kipindi Jukwaa la Sasa.
Binadamu aweze kutoa uamuzi kama binadamu na kuwa na mawazo ya kawaida. Kwa hivyo hicho kitu ambacho kinaitwa dopamine, level zake zisipokuwa kwa kawaida, ama wakati mwingine upate ziko juu zaidi ama chini zaidi, hapo ndo unapata binadamu anaanza kuwa na matatizo ya kiakili. Kwa hivyo madawa mengi ambayo tunatumia kutibu ugonjwa wa kiakili huwa yanajaribu kucontrol hizi levels za matatizo ya dopamine.
Okay.
Kitu cha pili ambacho kinaweza sababisha haya matatizo ni matumizi ya madawa ya kulevya. Kuna evidence ya kutosha ya kwamba matumizi ya madawa ya kulevya haswa vileo kama bangi, kama pombe yanaweza kusababisha haya mambo.
Okay.
Na kitu kingine ambacho pia penda kusema ni kwamba haya matatizo pia yanaweza tokea kwa kifamilia ama kile ambacho tunaita genetics. Niko sure wengi wenu mmeona familia ambazo mtu mmoja ana matatizo ya kiakili, lakini pia ukiangalia hiyo familia kuna watu wengi walikuwa na hayo matatizo.
walikuwa nayo, Very true.
Kwa hivyo inaweza patikana kwa sababu ya genetics ya binadamu ama vile chembe chembe zako za DNA ziko.
Inakuwa ni kama ni inheritance.
Inheritance.
Kuhusiana na matatizo ya akili ambayo yanaletwa na mihadarati. Je, wanaotumia mihadarati huathirika kwa kiasi sawa ama kuna viwango tofauti?
Hakika wanaotumia mihadarati wanaathirika kwa viwango tofauti. Na kwa sababu ya hiyo kile ambacho nitaita complex interaction between genetics na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo already kuna watu ambao wana uwezekano zaidi ya kupata matatizo ya kiakili kwa sababu ya ile kitu ambayo tunaita genetics. Kwa hivyo hawa watu wakitumia mihadarati wako kwa kiwango kikuu zaidi cha kupata matatizo ya kiakili kushinda watu ambao genetics yao haiwapeleki katika eneo ya kukua na urahisi wa kupata ugonjwa wa kiakili.
Okay.
Kwa hivyo ukipata kama familia yenu kuna watu huwa wanakuwa na matatizo ya kiakili, alafu uongezee na matumizi ya madawa ya kulevya kama bangi, unaweza kujipata ya kwamba umeanza kuwa na matatizo ya kiakili. Na pia ni muhimu pia niseme ya kwamba kuna watu ambao wanatumia madawa ya kulevya na hawapati matatizo yote ya kiakili.
Wanatumia dawa za kulevya kama pombe lakini hawana matatizo, wako tu sawa.
Wanakuwa sawa, wanaenda kazini, wanafanya shughuli zao vizuri. Hiyo inatuonyesha ya kwamba sio madawa ya kulevya peke yake ambayo yanasababisha matatizo ya kiakili.
Okay.
Ni Na kulevya na bado wana matatizo hawana matatizo ya kiakili.
Kuna wale ambao hawatumii dawa za kulevya na wana matatizo ya akili, na kuna wale wanatumia na hawana matatizo ya akili. Alright.
Kwa hivyo it is a complex interaction between genetics and environmental factors such as drug and substance use.
Okay.
Yes.
Kuna hili swala ambalo wengi wamekuwa wakiuliza sana, matatizo ya kiakili yamekuja sana siku hizi, hasa zaidi ile swala la watu kujiongelesha. Yamekuwa mambo mawili, sijui nini inasababisha mtu anajiongelesha peke yake, na kuna wakati akiwa na watu kama wanazungumza kwa pamoja, yeye amezubaa, wanamuongelesha lakini bado ni kama hayuko kwenye mkutano huo. So kunakuwa na mambo mawili hapo, utakuwa unatofautisha useme kwamba nini ambacho kinasababisha. Kuna yule ambaye anaongeleshwa lakini hajibu, ni kama hayuko ndani ya mkutano, na akiwa peke yake anakuwa na mkutano peke yake, anajiongelesha peke yake. What might be the cause?
Asante sana. Hiyo kabisa vile umeelezea ni aina moja ya ugonjwa wa kiakili ambao tunaita schizophrenia. Huu ugonjwa ambao unaitwa schizophrenia, yani binadamu anapoteza contact with reality, you lose contact with reality. Na hapa ni kwa sababu mara nyingi umeketi peke yako, unasikia watu wakikuongelesha, watu wanakuita, lakini hawa watu hawako. Ni kwa sababu ya matatizo ya kiakili.
Yaani kiukweli hawakuiti, hawakuongeleshi, lakini wewe unahisi ni kama unaongeleshwa.
Hawakuiti, hawakuongeleshi. Unaongeleshwa.
Unajibu.
Kwa hivyo unajibu. Na hawa watu, shida ingine kubwa ni kwamba hata wakiwasha kitu kama television ama radio, wakitazama wanahisi ni kama mambo yanaongelewa pale kwenye television yanawahusu.
Yanawahusu, wanajibu.
Kwa hivyo utapata hata wanajibu ama wanakuwa waoga, wanazima hiyo television, hawaongelei kabisa hayo, hawataki kutazama television kwa sababu ule uoga ambao uko ndani yao unafanya wanahisi ni kama wanaongelewa ama mambo ambayo yanaongelewa kwenye television yanawahusu.
Cha kushangaza ni kwamba sasa wakiwa kwenye maeneo ambayo kuna watu ambao wanahitajika waongeleshane na watu ama wa interact na watu, utapata wanaketi peke yao, wanashindwa, Wanajiisolate, wanashindwa kuongea na watu.
Wanajiisolate sasa.